Na kingine unajua, nimeona nimchukue ili kukwepa ile dhahama ya kuanza kuwa na wasiwasi, anatoka anaenda wapi, anaenda kukutana na nani, ushaelewa vizuri, au huko aliko sijui yuko na nani. Pale inakuwa rahisi sana kumfuatilia na kuja.
Ila tambua kitu kimoja, hakuna mwanamke anamsahau mwanaume aliyemzalia. Eva.
Sio kwa Sara.
Okay. Muda utaongea.
Haya, tutaona hilo.
Oh, kwani vipi wewe dada? Ulimwagiza kweli?
Mimi nimeagiza msosi.
Yeah.
Sasa nashangaa huyu toka sasa hivi nusu saa.
Sawa.
Ila ndio hivyo, tuendelee kusubiri kaka.
Au sikia. Kama vipi tuahirishe tu tuhamie upande wa pili pale tuchukue chakula.
Ya hapa ndo tamu. Wewe tulia, usiwe na haraka, subiri. Au wewe mhudumu.
Uko busy? Hmm? Toka nimekuja wewe uko tu busy na mambo yako.
Ah, sorry, subiri kidogo. Hey. Ambie. Ah, mama.
Kuna mchongo fulani nilikuwa nataka tuzungumzie.
Chongo gani tena?
Kuna duka la vyakula nataka nilinunue. Sasa nimeongea na mzee kuhusu hela. Kwa sasa, yani ile duka ni la vyakula, tunajua hivi vyakula vya nyumbani nini nini. Sasa nilikuwa nataka unaniu basimamie.
Ah, subiri kwanza mzee, mbona unaongea swala la mzee sasa?
Kwa nini jamani?
Kipotezea basi. Hamna noma.
Hamna, kwani nimezoea kumuita hivyo,
Si ndio?
ila it's not the issue.
Sawa. Kwa hiyo umesema
Ya, ni duka la vyakula nataka nilinunue, alafu huo unapasimamia.
Ah, Bwana Boy, karibu.
Asante kwema.
Karibu sana.
Eh, niambie.
Tajiri. Sasa leo nimekuja siku nzuri sana, kuna chakula kitamu kitamu hatari, hujawahi experience.
Kitamu kivipi?
Sasa sikia, kwanza ukila sahani hizo mbili unaweza tamani kuoa leo leo na
Mimi nishaoa tayari bwana.
Ha? Wacha wewe. Sasa sikia, iko hivi 6 7, fanya sahani hiyo moja tu inakutosha.
Au wewe una idea gani?
Sara, Duka la vyakula hivi mi siwezi, hiyo biashara haifai. Sasa nitatokaje mimi hapa asubuhi naamka naenda kusimamia duka la chakula eh?
Sasa aya, sawa.
Nitoke jasho pale nini? Ah, hiyo haifai. Sasa sikiliza, mimi nataka nikupe idea, sawa? At least kwa nini siwe duka la nguo za Kinyamwezi?
Hicho kitu pia nishakifikiria kuhusu kufungua duka la nguo.
Ah.
Nilishafikiria kufanya biashara.
Bonga naye basi sasa hilo swala. Mimi najua hicho kitu naweza nikakisimamia, nitakisimamia kwa usahihi kabisa. Sema sasa Sara, mimi sasa hivi nikae kwanza kupambana na vyakula.
Alafu
Pima sijui kilo 1, pima sijui kilo 2, sijui nusu. Au makelele mimi nitaweza na wale hao mama wenyewe hao, si unajua mama.
Sasa kwani jamani, ah, sawa.
Ah, siwezi kupambana na mama Kiarusha mimi. Duka la nguo Unyamwezi, unyama mwingi.
Hebu nenda jikoni.
Kijana anaelekea mchangamfu sana.
Sana sana.
Eh?
Ehe, vipi lakini?
Ah, safi.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Kila kiko fresh.
Kiko fresh kabisa.
Wamekusikiliza?
Ah, bado ndo nilikuwa nataka nitoe oda.
Ah, okay.
Eh, fanya wali nyama.
Hicho tu.
Eh, hicho tu.
Kinywaji?
Hapana, sitaki mambo ya vinywaji leo.
Haya, karibu sana.
Nashukuru.
Hapo ndo mwake kwanza.
Kwa sababu unapenda kuvaa, kwani naweza kujua.
Ah, sasa ndo hivyo. Kwani kila mchungaji na kwani mchungaji anakula wapi? Eh? Sasa sikiza, wewe nenda kampange au sio? Shingapi kwanza mama una? Muombe shingapi sasa?
Milioni 7.
Sasa saba mami, saba sasa haitoshi.
Kwamba ni kidogo.
Ah. Out of kusema kwamba eti kwamba duka yeye duka ya maana fresh ambayo imekaa kitaalamu kidogo, at least hata milioni 12 hivi, 12, 13. Saba.
Unajua mimi nilimwambia milioni 7 kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sikujua kama utakataa kuna nili kule kwenye dukani yako.
Eh, kwa vyakula.
Mimi nikamwambia ni milioni 7 maximum kwa sababu ni hata hivyo ni duka ambalo lina kila kitu. Kwa hiyo ni kulinunua tu, ni la rafiki yangu. Ameniambia anataka kuliuza.
Basi kiza, wewe at least fanya basi hata 11 hivi, 10. Yaani tuanze tu na store fulani hivi Unyamwezi. Yaani ikiwezekana hata 20. Yaani duka Unyamwezi. Unajua? Wewe jaribu kuongea naye alafu utajua inakuwaje.
Basi mimi nitaongea naye, nitamconvince anipe milioni 15.
Ya, hapo sawa.
Yeah.
Hapo sawa.
Kwa hivyo ukisikia milioni 15 unacheka.
Wacha. Hata show itakuwa unyama. Yaani kwanza hizo nyama azishika vizuri yani. Si unajua eh? Au unasemaje?
Unajua hujabadilika.
Ah, basi maeneo yangu ya kujidai.
Ndio hivyo shoga yangu, mimi nafanyaje? Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa. Kevo amerudi. Amerudi tena kwenye maisha yangu.
Unajua nakushangaa sana sana sana. Kwa nini unachanganyikiwa eh? Yaani wewe sasa hivi so wa kumuwaza mzazi mwenzako. Yaani sasa hivi kwa sasa hivi unatakiwa ukae umfikirie huyu mtu ambaye amekutoa mbali kwenye yale maisha yetu ya Kiswahili. Mimi na unajua tulipotoka wewe? Si unajua lakini tulipotoka. Au unajisaulisha?
Sio kwamba sijui. Unaona Natalia, sio kwamba sijui. Najua, lakini sasa mi sijui Kevo amenifanyia nini.
Ila shoga yangu nikwambie kitu. Wewe unakwama. Na tena sio kukwama kidogo. Unakwama. Hivi unajua maisha ambayo unao sasa hivi ni maisha ambayo yaani si nikwambieje. Hapa sikufichi. Maisha uliokuwa nayo sasa hivi wewe. Mimi natamani, yani natamani hata ningekuwa ni mimi ndo wewe. Nisingechezea hiyo bahati. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Hivi kwa karne hii ya sasa hivi unapata wapi mwanaume ambaye atakubali kumsomesha mtoto wa mwanaume mwenzake eh? Ni ngumu sana shoga yangu, unachezea bahati.
Natalia,
Yaani anakusomesha mtoto wako, anahakikisha mtoto wako anapata malazi, yani kila kitu, mahitaji yote, anakula, anavaa, akitaka hichi ananunuliwa, yani kama yupo na babake mzazi eh? We mwenyewe hebu niambie sasa hivi unaishi maisha ambayo ulikuwaga haukoga hivyo, yani kabisa eh? Niangalie mimi mwenzako ninavyohangaika huku, yaani nikifanya hichi kinakwama, nikifanya hichi kinakwama, yaani nakutamani ujue. Babe,
Ah, niko na scam vitu fulani hivi na unajua mambo ya michongo na kama faili hapa kidogo inanipa changamoto kwenye Kutengeneza michongo, unajua eh? Yeah. Niambie.
Ila babe, mi nataka kujua ukweli
Kweli gani tena?
kuhusu hiyo Sara, mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri.
Vizuri kivipi? Au mapenzi ndo yameshaanza tena?
Dodi bwana. Mapenzi gani tena? Eh? Mimi niko na Sara kwa sababu ya pesa tu na hakuna kitu kingine chochote.
Una uhakika?
Of course. Yaani hebu imagine Dori, imagine nimemwacha akiwa na mimba mtoto wangu mimi tumboni. Eh? Nikaondoka na mapenzi yakaisha, itakuwa leo mapenzi yatarudi tena?
Shauri lako.
Natalia, mi sijajisahau, sawa, wala sijasahau maisha tuliyopitia, maisha tuliyoishi, maisha ya kudanga, sijasahau, nakumbuka. Sawa, lakini najua mwanamke anaweza kaolewa na mwanaume mwenye kila kitu. Mwanaume ana kila kitu, yani ana mali, yani nikikwambia kila kitu unanielewa, si ndio? Lakini wewe unajua shida ya wanawake inapokuja. Lakini tukija kwa upande mwingine, mi niwe mkweli, wewe ni rafiki yangu, tumekuwa wote, tumelelewa wote. Boni kitandani ni 0.0.
Nikwambie kitu, hicho unachokitafuta hicho unasema hakuna kitu, hicho kitu unachokitafuta utakipata na utaaibika, shoga yangu, vibaya wewe, vibaya sana. Alafu nikwambie kitu, inakuwaga hivi, mtu akishakuwa yani, sio ni shetani. Nisikize nikwambie, huo utamu unaozungumzia wewe ni kana kwamba umeshaijenga akili yako kwamba yule mume wangu yule ni mtamu kuliko huyu ambaye uko naye sasa hivi. Yaani namaanisha kwamba una uwezo wa kumtengeneza huyu mume wako wa sasa hivi akawa kama huyo mume wako aliyopita. Haya mambo yanazungumzika shoga yangu, eh? Kama unaona kabisa huyu mtu wako uliokuwa naye sasa hivi hakuridhishi, mwambie bana, baba, kuna hivi na hivi na hivi, mi ukifanya hivi mimi si hivi. Haya mambo yanarekebishika. Unaweza kuta labda yeye labda anaona kama akifanya hivi atakuwa labda amezidisha au amepunguza. Kwa hiyo unaweza kumwambia hivyo akajirekebisha na akawa tu mtu mzuri.
Boni vipi?
Ah, sio freshi, alafu ni freshi, alafu sio poa kama poa hivi yani. Sijielewi ndugu yangu.
Au shemeji umeshamtengeneza?
Kweli ni bora ingekuwa hivyo, lakini bado
Kuna tatizo?
yani kila anapojaribu kumwambia ananiambia tusubiri.
Na wewe
Kaka, mimi nahitaji mtoto, yaani kwa udi na uvumba anahitaji mtoto kaka.
hapo kuna kitu.
Wewe unahisi kitu gani?
Bro, kwa mwanamke anayekupenda kwa dhati, yupo tayari kuanzisha familia na wewe wakati wowote.
Unajua kuna sana tafakari, lakini naona labda yeye mwenyewe anahitaji muda, kwa sababu bro, hata kusubiri yake yenyewe ni kana kwamba anakwambia tusubiri wakati wa Mungu ukifika tutapata mtoto. Bro, unakumbuka kuna kipindi ambacho mimi nilikwambia nimesafiri naenda kijiji, nienda kwa mganga, tumia sana mitishamba kaka, hamna. Nimeshaenda hospitali kucheki, naambiwa uwezo ninao. Sasa shida ni nini? Shanaelewa. Kwa hiyo najikuta na maumivu ndugu yangu.
Jaribu kumwongea naye.
Sasa mi nitamfundisha vipi mtu mzima? Kwani yani nitamfundishaje? Yani nitamfundisha vipi? Yani kwamba mimi nianze sasa kumrudisha darasani tuanze kufundishana moja? Kwani baba G alifundishwa na nani?
Hajafundishwa na mtu yoyote, ni mtu tu mwenyewe kujiongeza. Sasa unaniambia eti kwamba kuna time sijui anaogopa sijui anazi, hapana.
Hivi unajua watu wanasema kwamba ukimuoa mwanamke single mother huwa lazima, yani lazima atarudiana na mtu wake wa zamani. Badilika, uondoe hiyo dhana ya kwamba ukimuoa mwanamke wa single mother anaweza kurudia mume wake wa zamani. Badilika shoga yangu.
Nikwambie kitu, mpaka mimi kukubali kuolewa na Boni, yote hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya Josh. Sawa, yani Josh ndo amenifanya mimi niwepo kwenye hii nyumba. Josh ndo amenifanya mimi nimeolewa na Boni. Ngoja nikuulize swali, sawa? Ningekuwa sijawahi kukutana na Kevo akanipatia ujauzito nikazaa naye, na sidhani kama ningekutana na Boni.
Kwa hiyo unataka kusemaje hapo?
Nachotaka kumaanisha mimi ni kwamba Boni ni target tu kwangu.
Mama, mimi nimekushauri. Nimejitahidi sana kukushauri vile ninavyoweza. Kwa mimi, yani kama wewe umeshindwa kunielewa na kunisikiliza mimi kile ambacho nimekwambia wewe, basi fuata kile ambacho moyo wako unataka.
Siku hizi umekuwa mama mshauri.
Ah, mimi nakwambia ukweli.
Mama mshauri wa kanisa.
Wewe kama unataka kurudi kijijini wewe sema.
Sasa wewe unadhani kuna kitu gani ambacho kimejificha hapo? Mbona kila kitu kipo wazi? Sara yule ana mtoto na wewe unajua. Kwa na Sara naye yuko salama. Na wewe umeniambia uko salama. Sasa uone kuna kitu hapo kimejificha. Hapo kuna kitu hakipo sawa. Kuna kitu anakuficha Sara. Na ni bora umbane akwambie ukweli.
Unajua kuna saa nawaza labda yawezekana, labda kuna hofu ambayo anayo, lakini kuna saa akili inanikataa, naona kabisa hapana. Wewe unanishauri nini?
Bro, mimi sikushauri chochote katika masuala ya mahusiano. Na nilishakwambia toka mwanzo. Nilikwambia mara ya kwanza achana na Sara, ni mke wa mtu yule ameshazalishwa, hukunielewa ukang'ang'ania. Mimi bro, huko hapana. Utanisamehe. Wewe fanya maamuzi ya kiume wewe kama wewe.
Ah, wewe sasa si ni mshikaji wangu.
Kweli?
Panapokuwa panaharibika, kama nilikuwa natakiwa nilime mboga, lakini mimi nikaotesha mahindi na hajaota, basi unatakiwa uniambie bana, sasa hivi fuata majira.
Tia mbolea.
Siri ya moyo. Siri
Yeah. Siri, oh, siri. Siri ya moyo. Siri, siri ya moyo. Siri, siri, siri ya moyo. Siri, siri, siri ya moyo. Siri, siri, siri ya moyo. Moyo na mambo mengi, moyo na vitu vingi, moyo kama box ndani yake umeficha mengi, moyo na maumivu mengi, moyo una faraja nyingi. Kujua moyo wa mtu ni ngumu, ni ngumu. Nilijitoa nikampa kila kitu, nilijitoa nikampa kila kitu, kumbe moyo